Taratibu Jay anamnyatia Alaina alipolala bwana. Jay kwa furaha na tabasamu kubwa. Alaina anashtuka, anamwona Jay hapa. Jay anamwambia tulia hivyo hivyo, tulia hivyo hivyo, tulia hivyo hivyo. Unakumbuka nilikwambia kule adhabu yako nitaisamehe tutapoelewana. Sio tumeona hivi hapa ndo tumekuja kumalizana bwana. Alaina, embu tulia, tulia. So Alaina anaomba msamaha, Alaina anaomba asamehewe, lakini Jay siku ya leo hataki kuipoteza hata kidogo. Tunaanza tulipoishia. So Jay ashambananisha kadri wezavyo Alaina bwana, na Alaina anabaki akiwa analia. Yeye anamwambia kwamba umeona sasa, ilikuwa ni jambo dogo tu, ilikuwa ni jambo dogo, lakini kwa mambo ya makubwa kila siku. Da, bwana, Alaina analia vibaya mno. Leo hii Jay bwana amekamilisha mpango yake juu ya Alaina, na Zindaya alikuwa hayupo, ndio maana Alaina ameliwa kiwepesi sana. Alaina anakuja kushtaki mbele ya mama yake akamwambia kwamba mwanao amenibaka, mimi kama mfanyakazi pia na roho ya ubinadamu, mwanao amenibaka. So mama anakuja kumsema Alaina kumwambia kwamba usimsingizie mwanangu, mwanangu mimi hawezi kumbaka mfanyakazi kama wewe, karagosi mchafu, hujui kuoga, tunakufadhili hapa, tunakulipa mshahara hapa, mwanangu mimi hawezi kufanya ujinga kama huo, mwanangu mimi hawezi kufanya upuuzi kama huo. So Alaina anakuja kumshtakia kwa mama yake na Jay, lakini mama yake Jay anamtetea mwanawe Jay ya kumwambia kwamba mwanangu mimi hawezi kufanya upuuzi kama huo, mwanangu mimi hawezi kufanya ujinga kama huo. Tena nakwambia ukome kumsingizia mwanangu, usipende kumpa kesi za kipuuzi mwanangu. So bi mkubwa akaamua kumuita mpaka Jay kabisa waje kuamuru kesi. Ehe, muda huo Zindaya anaingia. So Zindaya anapoingia Jay ndo anazidisha, mimi nimekubaka saa ngapi? Mimi nimekubaka saa ngapi? Zindaya anashangaa, he, shoga yangu umebakwa? Yaani umebakwa? I say, hii ni noma sana. Lakini bi mkubwa ajitahidi kutuliza mziki, unamwambia wewe kama umekosa kesi ya kumsingizia mwanangu, usimsingizie mwanangu amekubaka. Mwanangu hawezi kukubaka wewe. Da, bwana, hii inauma sana. Alaina anabaki na Zindaya, na Zindaya anamuonea sana huruma Alaina, lakini Alaina anabaki kulia na Zindaya anabaki kumpa moyo kwamba shoga yangu, hebu tulia, utamaliza. Hapa Zindaya anamshauri Alaina kumwambia hebu tulia, punguza wenge. Lakini Alaina anabaki kumwambia kwamba nyinyi familia yenu wote ndio wao wao, yani wewe na ndugu zako wote kitu kimoja, mimi mpaka nabakwa, nateswa, mimi naumizwa, nanyanyasika, kisa sina wazazi, kisa nimetoka kwenye familia ya yatima, kisa mimi, yani kisa mimi maisha yangu magumu ndio mpaka nateswa namna hii. So Zindaya anabaki kumtuliza Alaina, lakini Alaina anabaki kukemea kumwambia kwamba nyinyi familia yenu ni mashetani, nyinyi mna ushetani. Zindaya inamuumiza sana na anajaribu kuombea msamaha ndugu zake kwa kosa kubwa la kumbaka Alaina. Bwana, hii inauma sana. So Zindaya akamfuata bi mkubwa na kumchana kwamba bwana, kitu alichokifanya blaza sio kweli na haiko sawa. So hata kama tunachukua uamuzi tunaenda mahakamani kwenda kumshtaki blaza, blaza ataingia kwenye hatia na atafungwa kwa sababu amefanya upuuzi. Kama wewe upo tayari ndugu yako afungwe kwa ajili ya mfanyakazi, sawa, endelea, ila huo ni ujinga. Lakini Zindaya alisema kama sisi binadamu tuna haki zote kwa pamoja na isije mtu akanyanyasika hata siku moja. Zindaya bado anaendelea kumpa moyo Alaina na kumwambia kwamba yalotokea, embu nikulie lazi, embu tulie lazi kwanza, mimi nakuombea ama mimi nakuomba sana, haya tuyamalize, na nikuahidi shoga yangu haitojirudia tena, haitokuwa tena kama hivi. Mimi naomba shoga yangu tuyamalize. Lakini Alaina mbele ya Zindaya aonekana kuonesha tabasamu kwa mbali linakuja, na wote kwa pamoja wanacheka, wanafurahi. Haya ni maisha ya urafiki, urafiki wa kweli bwana. Hata kama kuna kosa kubwa linapotokea, so mnapoombana msamaha, basi msamaha lazima uishe bwana, na wawili hawa bwana wanakumbatiana. So leo hii bi mkubwa anamsema mwanawe, bwana wewe kosa ulifanya kweli ni kosa baya, kwa sababu kama itatokea utaenda kushtakiwa mahakamani, ujue unafungwa wewe, yaani unafungwa kweli, mimi nakwambia. Lakini je, nasema hapana bwana mama, mimi sijali. Leo hii mama anamkuta Laina amelala, anamuuliza wewe vipi, mbona umelala saa hizi kazini, shida nini? Alaina anamwambia kwamba mimi nasikia dalili zote za kuwa mjamzito na mimi nahisi nina ujauzito. Mama anashtuka anasema hey, makubwa, una ujauzito wewe? Hebu kuwa na akili timamu. Huo ujauzito wa nani? Huo ujauzito wa nani? Umetolea wapi? Mimi siwezi kupata ujauzito sehemu nyingine. Hapa mimi ndo nimeposiwa kufanya mapenzi na nahisi kabisa ujauzito ni wa Jay, na sio kuhisi, najua kabisa kwamba ujauzito ni wa Jay.
Lakini mama anakemea kinoma. So Zindaya anakuja, anapokuja anamkuta Laina analia kusema kwamba mimi na ujauzito, wewe ujauzito, mwanangu amekupa ujauzito, una akili? Anamkimbia, yani anamtesa kinoma na anamwambia kwamba kauli usiseme. So Zindaya anaposema kwamba mama, itabidi umsikilize, kama yeye amempa ujauzito basi inawezekana ikawa ni kweli, lakini mama anasema wewe koma tena ushindwe, sitaki ushitani, msiletee ushitani. Mama anaondoka, Zindaya anabaki na Alaina wakiwa wote wanalia pamoja, lakini Zindaya achoki wala hashindwi kumpa moyo Alaina siku zote watakazokuwa kwa pamoja na mara zote watakazokuwa pamoja. So leo hii mama anamfuata na kumwambia kwamba wewe una kweli una ujauzito eh? Yeye anasema wewe, mimi sina mimba yako, mimi sijafanya hicho kitendo. Ah, I say mama anamfuata je, anamwambia wewe sawa, pale binti amekataa au umekataa mbele ya binti, lakini hii issue mbaya, hii issue tuangalie namna gani tunavyoisolve. Sasa Jay akamfuata Zindaya na kumwambia kwamba nyinyi upuzipuzi wenu mmekosa mtu kumpelekea kesi, kesi mnanitia mimi kwamba mimi ndo nimemtia mimba Alaina, naomba mkome. So Zindaya anamwambia wewe ndio umempa mimba Alaina, na kesi siku zote hii iliyokuwepo ni kesi kubwa na sheria itafuata mkondo. Mimi niwaahidi ndugu zangu, kwenye hili swala mimi nitalipambania na niwaahidi tu Alaina atapata haki zake. Je, anamwambia kwa wewe uko tayari kumsaidia mfanyakazi ili unichome mimi, si ndio? Zindaya Alaina wanatembea. So wanapotembea Madevu bwana anakuja mbele yao na kumwambia bwana Alaina, siku nyingi sijakuona. So anamwambia mimi nipo bwana. Madevu anamwambia basi kama utapata time basi hata uje mtaani basi tuje tupige story pamoja, tuje tumoja pamoja. Lakini Alaina anamwambia hapana, mimi bwana sina haja, sina muda na sitaki hayo maswala. So Zindaya anamwambia hawa wanaume wapuzi wapuzi hawa, nishakwambia kaa na umbali watakuletea matatizo. Leo hii hapa mama na mwanawe pamoja wamekaa na Alaina anakuja. Alaina anapokuja anasema kwamba jamani, ndugu zangu, familia yangu, watu zangu karibu, mimi bwana niwalielazi sana na niwashukuru kwa muda wote ambao tulokaa, lakini mimi nipende kuambia kwamba mimi naondoka. Iliwashtua ndio. Alaina anasema mimi niacheni niende kule nilipotoka, niacheni niende nikaanze maisha yangu, na niacheni niende nikaendelee na maisha yangu. Mimi naenda kufanya maisha yangu, maana hapa mimi nanyanyasika kinoma. Lakini mama anamwambia kwamba unaondoka unaenda wapi wewe maskini? Maskini kama wewe unaenda kufanya nini? Usema ambapo unakwenda. Alaina kashabeba tayari mizigo yake na yuko hapa sebleni anaaga ya kwa yeye anaondoka. So mama anamwambia basi kama unaondoka basi hata tuagane, basi ngoja nikakuletee kinywaji tunywe kwa pamoja. Mwanangu, hebu kalete kinywaji kwanza kwa mara ya mwisho tuagane na Alaina kwa furaha. Hauwezi kuondoka namna hiyo bwana, hauwezi kuondoka kinywaji namna hiyo bwana. So vinywaji vinakuja hivi hapa hivi, na vinywaji vinapokuja Alaina anapewa kinywaji chake na bi mkubwa yupo na kinywaji chake, wanakunywa wote kwa furaha. Alaina, Alaina, ewe, usipende kuchukua maamuzi magumu bwana ukiwa na njaa. So Alaina leo hii anataka kuondoka, lakini kama ananyanyuka hawezi kunyanyuka, kama ananyanyuka anakaa, ananyanyuka elewi, haelewi inakuwaje? Ehe. Bwana Alaina anaona kizunguzungu haelewi, mara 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 huyo. Kazi imeisha, mchezo umeisha. Da, kizembe sana. So mda Alaina anaga kuondoka, na wao pia wakapanga mipango yao mingine ya kumzuia Alaina, ya kumtetea Alaina ili asiondoke. Yote kwa yote wanapanga ama wana miundombinu ya hawa kuzuia mimba ya Alaina isije ikatoka. Dokta anakuja, na dokta anapokuja anakuja kwa masuala mazima ya kurekebisha Alaina asiwe na ujauzito, Alaina asiwe na mimba aloibeba, wala hiyo mimba isitoke kwenye nyumba. So Mr. Madevu bwana anatembea kwenye rais na kuuliza, jamani, usalama upo vipi? Upepo upo? Ukimya naona mwingi sana ndani. Vipi? Lakini bi mkubwa anasema kwamba usalama upo, amani ipo, hakuna mashaka yote wala hakuna mushkila namna yote. So Madevu anasema kama usalama upo basi hamna noma. Lakini bi mkubwa anamwambia kwamba licha ya usalama uliokuwepo, naomba kama kutakuwa kuna mfanyakazi huko ananiulizia mimi ama anataka kuja huku, mwambie tu mimi nipo nimepumzika, sitaki usumbufu wa namna yote. Basi Madevu anasema poa, hamna noma, na wote wanaagana, kila mtu anaenda sehemu yake bwana. Sasa dokta kashautoa ujauzito mbele ya Alaina, lakini kwa bahati mbaya sana Alaina akatoa damu nyingi kinoma. Apotoa damu nyingi kinoma mpaka mtoto akaanza kuchanganyikiwa, akaanza kupagawa, mtoto akachachawa, akawa hajui nini la kufanya, nini afanye ili mambo akae sawa. So huyu bi mkubwa ana roho ngumu sana. Bi mkubwa tukifanya akasema kama mtu amekufa na tulikuwa tunamtoa mimba na hakuna mtu yoyote, tufanye hivi, tuchukue mwili twende tukautupe. So Hawa wana roho ngumu hao, wakachukua ule mwili sasa wanaenda kuitupa maiti. So huku Jay analia kinoma, anakaza, mama, mimi sijawahi kuona maiti, inanichanganya kinoma. Lakini bi mkubwa anamwambia wewe tulia, maiti tayari tushaitupa, na kama maiti tayari tushaitupa, una mashaka ya nini tena he? Una wasiwasi wa kitu gani? Naomba mwanangu tulia, usiwe na wasiwasi wala mashaka ya namna yeyote yale. So Zindaya bwana yupo anamtafuta Alaina. Alaina, Alaina uko wapi shoga yangu? Alaina, Alaina, lakini Alaina chumbani kwake hayupo bwana. Alaina bwana kumbe tayari kashatolewa ujauzito, na muda anatolewa ujauzito kwa bahati mbaya damu zilimtoka nyingi, amefariki. So ndugu tayari washaenda kumtupa, na hapa hakuna ushahidi wote wa kumuonesha kwamba Alaina yupo ndani bwana. Sasa huyu Zindaya anakuja kuuliza, jamani, Alaina mbona simuoni? Alaina yuko wapi? So anamwambia kumbe Alaina hajakuaga. Alaina mbona kaondoka mwanangu? Alaina katuaga sisi, anaondoka na Alaina kashaondoka. So kama hajakuaga basi hajakuaga wewe, lakini Alaina kaondoka. Na anasema hapana bwana, Alaina hawezi kuondoka namna hiyo. Nyie kuna kitu tutakuwa mmemfanyia. So Alaina, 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 Zindaya haamini kama Alaina ameondoka hata mara moja. Bado anaendelea kumtafuta Alaina sehemu tofauti tofauti, na anabaki anawaza na ana majonzi sana mbele ya shoga yake Alaina. Hawa wanamtafuta kwa sababu hawa wanamjua huyu Jau, mama anamtafuta na anamwambia kwamba mwanangu, unatakiwa utulie na Alaina ameondoka. Zindaya anamsema Jane anamwambia kwamba kama Alaina ameondoka basi wewe ndio umesababisha, wewe ndio umetaka mpaka Alaina ameondoka, kwa sababu nyinyi mlikuwa mnamtesa sana Alaina. Leo hii Zindaya amekaa na Mr. Madevu wanapiga stori. Mr. Madevu anamwambia kwamba e bwana, mimi na mashaka kitu kimoja, yule Alaina ameondoka, lakini kama ameondoka, mimi Alaina nilikuwa na mashaka naye, ndio maana nilikuwa napenda sana kuongea naye, kwa sababu nahisi kabisa yule Alaina kama vile mwanangu. Mimi nilikuwa na mtoto wangu wa kike alinipoteaga enzi hizo akiwa mdogo, na mimi mashaka yangu na nahisi kabisa yule Alaina ni mwanangu wa udogoni kabisa. Mimi nahisi moja kwa moja yule mimi ni mwanangu, yani yule mimi ni mwanangu, mimi nahisi kabisa kwamba yule ni mwanangu. So taarifa hizi Zindaya anapopewa anashtuka, anashangaa na kusema kwamba mbona maajabu, inakuwaje Alaina anakuwa mwanao? So Madevu anasema ndio hivyo, mimi na ushahidi tosha kabisa kwamba yule mimi mwanangu, kwa sababu mwanangu alikuwa na alama fulani hivi kwenye uso wake, na kweli Alaina hizo alama anazo. Kwa mimi nahisi moja kwa moja Alaina ni mwanangu. So Zindaya anasema lakini Alaina huyo ndio hivyo ameondoka, yani ameondoka, hatumuoni wala haonekani. So Madevu anasema kama ameenda wapi? Ameenda wapi na ameenda sehemu gani bwana? Mimi namtaka mwanangu bwana. So hapa amekuja Madevu anaongea na bi mkubwa kwamba bwana, Alaina simuoni siku mbili hizi, nimeambiwa kwamba ameondoka, lakini mimi na mashaka kabisa yule Alaina mimi ni mwanangu. Na mama anamwambia sasa kama mwanao itabidi ujue wapi unaenda kumtafuta, kwa sababu yule Alaina ni mwanamke fulani hivi ambaye jeuri jeuri, mshenzi, ameondoka, sisi hajatuaga, ameondoka, hatujui yuko wapi wala hatuelewi sisi yuko wapi. Lakini Madevu anasema kwamba yule mimi ni mwanangu, zili shahidi kabisa, yani yule mimi ni mwanangu, mwanangu, mwanangu. So bi mkubwa hapa anasema basi kama mwanao basi ndio hivyo, sisi hatunaye tena na hatuna njia ya kusaidia kuweza kumtafuta mwanao. Wewe kama unataka kumtafuta mwanao, nishakwambia kabisa, nenda ukajue wapi unaenda kumtafuta mwanao. So hapa Madevu anamtaka kumuona Alaina na anamwambia kwamba mnisaidie ama mpambane kadri mnavyoweza nimpate mwanangu. Lakini bi mkubwa ana crash na kumwambia kwamba kama unataka kumtafuta mwanao na kama unataka kumuona mwanao, basi nenda sehemu za mwanao atakapopatikana, ambapo sisi hatuzijui. Wewe nenda tu ukamtafute mwanao huko utakapoenda kumtafuta, na naomba hiyo issue usinihusishe. Mama anaondoka, lakini mama anaondoka kama vile huko haelewi na anachicha mpaka Madevu anashangaa. Hapa kuna issue gani? Hapa kuna nini? Mbona hawa kama vile hawaeleweki maongezi yao, maneno yao? Kwani mwanangu Alaina yuko wapi? Bi mkubwa anakuja kwa mwanawe Jay anamwambia kwamba tupo kwenye wakati mgumu, tupo kwenye wakati ambao wa mashaka sana. Tutulie mwanangu, tusipokaa sawa ama tukiteteleka kidogo tu tunaweza kwenda mahakamani kwa kesi ya kuua. Da, I say. Mama mtu amemfuata Madevu kumwambia kwamba wewe yule mtoto kweli unaka mtoto wako? Madevu anamwambia, hey, yule mtoto wangu mimi, si umeona picha zake za utoto hizi hapa hizi. So Madevu anajaribu kumuoneshea picha na kweli kama vile hizi picha zinafanana na Alaina. Ah, kweli kumbe Alaina alikuwa mwanao. Hebu picha nione. Da! I say. Sasa mama hapa amekuja kwa nia ya kuklashi na kupata ushahidi uthibitisho tosha kabisa kwamba inakuwaje unasema Alaina mwanao, na kweli bwana picha za watoto za Alaina Madevu anazo na anamuoneshea na kumwambia da, Eh bwana, yule mimi ni mwanangu kabisa, yani mimi yule mwanangu nilisi mwanangu kabisa, na mimi namtafuta kadri niwezavyo, namtafuta kadri nitakavyoweza. So Madevu anaposema kwamba mimi nitamtafuta mwanangu, mama anachanganyikiwa, mama anapagawa kwa sababu mtoto tayari ameshakufa, na Madevu anaapa kwamba iwe itakavyokuwa atapambana kadri iwezekanavyo na atakapambana kadri anavyoweza amtafute mwanawe Alaina bwana. Da! Bi mkubwa hii inazidi kumchanganya, haelewi, anapagawa, ajui afanye nini, ajui afanyaje, yupo katikati, yuko dilema, na hii issue inamchanganya vibaya mno. Alaina kashakufa na huyu Madevu nataka kumtafuta Alaina, itakuwaje? Itakuwa vipi? Mama anajuta kwa nini siku ile alikubali kumtoa mimba bwana. Da, I say inauma. Zindaya anabaki ukiangalia kitanda cha Alaina tu. Alaina alikuwepo hapa, yupo hapa, lakini leo Alaina hayupo. Leo hii bwana, kuna nesi anakuja hapa nyumbani anasema kwamba mama, samani, kipindi kile mimi nilikuwa hospitali, mimi ndo nilokuzalisha na nilipokuzalisha kwa bahati mbaya nilifanya makosa. So huyu Jay ni mtoto wa Madevu na Alaina ndo mtoto wako. So nilikosea ama tulikosea kwa bahati mbaya, ila leo hii dhambi mimi nimeichoka. Kwa naomba nikwambie ukweli ya kwamba huyu mtoto wa kiume Jay sio mwanao. Mwanao wewe alikuwa ni Alaina. Mama nakumbuka alivyokuwa anamtesa Alaina, alivyokuwa anamnyanyasa Alaina, alafu leo hii anaambiwa kwamba Alaina ndo mwanawe. He, hii imekaaje jamani? Eh? Hii imekaa vipi? Bwana, naomba tuwe pamoja. Umeona movie lakini hii, umeona movie ilivyokuwepo, umeona movie inavyoongea, umeona movie inavyohusisha. Leo hii mama kumbe Jay mtoto wake wa kiume sio mtoto wake, ni mtoto wa Madevu, na Alaina ndo mtoto wa huyu mama. Anakumbuka siku ya mwisho avomnyesha sumu Alaina na mpaka kwenda kumtoa mimba Alaina akapoteza maisha, Alaina akafariki. Haya mambo yote mama ndo aloweza kuyasimamia, lakini kumbe bwana mwanawe alimuua mwanawe mbele ya mikono yake mwenyewe. Leo hii Zindaya anamsema blaza yake kumwambia kwamba nyinyi mmemuua Alaina, kitu ambacho kibaya sana, hata Mwenyezi Mungu hapendi, hata Mungu. Leo hii Zindaya anasema blaza yake kumwambia kwamba nyinyi mmefanya Alaina apotee, nyinyi mmefanya Alaina aondoke kwenye hii nyumba. Ghafla binivu, Alaina huyu hapa. Wewe si ulikufa? Wewe si ulikufa? Zindaya anakuja anamwona Alaina, anafurahi sana, anacheka sana. So Madevu alisema kwamba mimi nitamtafuta Alaina kadri iwezekanavyo na kadri niwezavyo. So hawa wawili bwana, kumbe walimuua Alaina na akaenda kumtupa, kumbe kwenda kumtupa kwa Alaina alipata msaada, na hapa anakuja anahadisia ushetani wote wa ndugu ambao walimzunguluka, anawahadisia na anaelezea. Mr. Madevu anamwambia kwamba kwenye hili mimi naomba kwanza sheria ifuate mkondo wake, sheria ifate kama sheria inavyotaka, so tusipindishe watu, tusikopeshe. Kwanza nyinyi mlohusika kutaka kupoteza maisha ya Alaina, muende kwanza mkatumikie kifungo chenu, zeni baada ya hapo masuala mengine yafuate. So mama naomba msamaha kinomani kwamba amekosea, alimfanyia ubaya unyama Alaina na anakiri kufanya hilo kosa. So Zindaya anabaki na shangaa tu kwa kosa ambalo fanya mama yake, na mama anakiri kadri iwezekanavyo. So mama anasema kwamba Madevu, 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 mwanao ni huyu huku, huyu Alaina ndo mwanangu. Lakini Madevu hataki kuelewa hata kidogo. Wote wawili wanaomba msamaha kwamba jamani, tunaomba tusameheni yaishe. Lakini Madevu anasema hata kama mwanangu umefanya unyama, mimi nitaenda kushtaki. So familia ile ya watu wawili ilienda kushtakiwa, na hapa leo Zindaya na mwenzake Laina wanaangalia DNA, na kweli DNA inaonyesha kwamba hawa kweli watoto Madevu ndo mwanawe wa kiume na Laina ndo mama yake yule aloenda kufungwa. So familia imeenda kufungwa ya kule wale watu wawili, lakini Madevu anasema kwamba wale watatumikia kifungo na kifungo kitaisha, watarudi mtaani. So sisi tunakuwa tuishi maisha mengine, maisha ya furaha, na wale wataishi maisha ya kifungo. Tuishini kwa amani wanangu, tuishini kwa pamoja. So na chuma yetu, movie yetu inaishia hapa. Asanteni sana.